Na usiabudu.
Because when you are worshiping God, where your heart is is what matters.
Sababu wakati unapomwabudu Mungu, pale ambapo moyo wako ipo ndio kile kina maana.
Because the goal is to give him pleasure.
Kwa sababu lengo ni kumpendeza.
So the first time the word worship was used in the Bible,
Kwa mara ya kwanza neno kuabudu au ibada ilitumika Biblia kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 5.
in Genesis 22 verse 5, nobody was singing.
Hakuna mtu alikuwa anaimba.
God gave command to Abraham, go and sacrifice your son Isaac.
Mungu alimpa amri Ibrahimu, akamwambia nenda kanitolee mwanao Isaka, na alienda kumtii Mungu ili kumpendeza, na wakaita hiyo ni ibada.
And he went to obey God to give him pleasure. And he called it worship. Immediately, his status changed.
Hapo hapo maisha yake yakabadilika.
God appeared to him and God swore by himself.
Mungu akamtokea na Mungu akatoa kiapo kupitia mwenyewe.
He had no need to swear.
Hakuwa anahitajika kutoa kiapo, lakini wakati wanadamu wanamwabudu Mungu kuna namna inamtikisa Mungu,
But when men worship God, there is a way the thing moves him. And even though he didn't have need to swear, he swore notwithstanding and said to Abraham, in blessing I will bless you.
na hata kama hakuwa anahitajika kutoa kiapo hatoweza kusimama. Na akamwambia Ibrahim, kwa kukubariki nitakubariki,
In thee shall all the nations of the earth be blessed.
na kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa, ili apate kusema kwa mamlaka.
So we can tell with authority that worship is what gives value to a man's life.
Kwa hiyo kuabudu au ibada ndio inaleta thamani kwenye maisha ya mwanadamu.
And so if you live your everyday life
Kwa unatakiwa kwenye maisha yako kila siku,
and your focus is to give yourself pleasure
na kama mkazo wako ni kujifurahisha mwenyewe na sio kumpendeza Mungu, wewe ni mtu ambaye umeshakufa.
and not to give God pleasure, you are a dead man. That's why the Bible says, him that walketh and liveth for pleasure.
Ndio maana Biblia inasema yule anayetembea na kuishi kwa ajili ya anasa.
1 Timothy 5 verse 6.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema huyo mtu amekufa wakati ametembea.
He said that man is dead while walking. The second thing that gives value to your life
Kitu cha pili ambacho kinaleta thamani kwa maisha yako
is the quality of worship that rises from your life to God.
ni ubora wa ile maabudu kuabudu inayotoka kwenye maisha yako.
The third thing that gives value to a man's life is the extent to which that man's life
Kitu cha tatu kinacholeta thamani kwenye maisha ya mwanadamu ni kiwango ambacho maisha ya mwanadamu
advances God's kingdom.
inasogeza ufalme wa Mungu.
God is a king.
Mungu ni mfalme.
In studying the person of God,
Ukianza kujifunza kuhusu Mungu,
you are going to discover that God is many things.
utaenda kugundua kwamba Mungu ana vitu vingi ndani mwake.
He is a creator because he has the capacity to produce something from nothing.
Yeye ni muumba, kwa sababu anao uwezo, anaweza kaleta kitu kutoka pale hapana kitu.
He is not just creator.
Sio tu muumba, ni baba pia,
He's also a father because he has capacity to produce offspring.
kwa sababu ana ile uweza ya kuweza kupata uzao.
He's not just a father.
Sio baba tu.
You know, the problem with many Christians is that they have two basic revelations of God.
Tatizo la Wakristo wengi ni kwa sababu wanao tu ufunuo mbili ya msingi wa Mungu.
They believe God is a creator,
Wanaamini Mungu ni muumba
and they believe God is their heavenly father.
na wanaamini Mungu ni baba aliye mbinguni.
Because they know God is a creator, they can ask God for anything.
Sababu wanajua Mungu ni muumba, wanaweza kumuomba Mungu chochote.
Even if it was not existing, God can create it.
Hata kama kile kitu wanakiomba hakipo, Mungu atakiumba.
And that is beautiful.
Na hicho ni kizuri sana.
Because they believe God is a father, they can do anything they want.
Sababu wanamwamini Mungu ni baba, wanaweza kufanya chochote wanataka na kurudi kumwambia baba samahani.
And they come back and say, God, I'm sorry. Even though they know it doesn't please God, they do it notwithstanding.
Hata kama wanajua impendezi Mungu, watakifanya tu wakiwa wamesimama.
Because they know as a father, he's loving.
Kwa sababu wanajua kama baba ana upendo, wanaposema samahani, Bwana atawasamehe.
When they say sorry, he will forgive them. The problem with such Christians is that they remain children.
Tatizo la Wakristo hao